Mimi nimezaliwa Tanga, hospitali ya mkoa Bombo. Nimezaliwa wakati mama ana miaka 30 na baadaye nilikwenda Pwani. Kwa hiyo nimelelewa na bibi. Bibi yangu alikuwa na mambo ya kizamani sana, ila alinilelea kadri ya uwezo wake. Hii ni baada ya baba yangu mpendwa kwenda gerezani. Ilikuwa ni kama nilikuwa haraka sana. Nahisi hii ni kwa sababu ya mazingira niliyokuwa nikiishi kwa furaha na dada yangu Salma. Japo maisha yetu yalikuwa kawaida sana, ila kaka zangu walitengwa. Isaac alipelekwa kwa mjomba na Ismail alibaki kwa mama. Hii yote ni kwa sababu mama hakuweza kutulea wote. Ila nakumbuka kaka mkubwa Abraham alikuwa anasoma sekondari muda huo na alikuwa akiishi Dar es Salaam kwa dada yake mama. Lakini jambo la kusikitisha kwa bibi, bibi alikuwa anaamini sana mambo ya kishirikina na kila siku alikuwa akitupa dawa ya kujilinda dhidi ya mabaya. Lakini kwa sababu mimi na dada yangu tulikuwa wadogo, hata hatukujali. Nilikuwa nikiwakumbuka kaka zangu na mama sana na kukumbuka namna gani tulikuwa tukichokozana, kucheza tulivyokuwa wadogo. Na kumbuka sana mama yangu alivyokuwa akiimba vizuri alipokuwa akirudi kila jioni kutoka kazini. Kila siku mama alikuwa akitusihi katika maisha inatubidi tuwe na umoja, ila hatukuelewa hilo, na pia alitusihi kuwa na bidii kwa kila tunachofanya, haijalishi inaonekanaje kwa watu wengine. Juu ya yote ni kwamba wazazi wetu walitupenda sana sana. Baada ya kuhamia kwa bibi, nilimaliza shule ya msingi Mabawa na kuchaguliwa shule ya sekondari Tanga Technical. Hapo ndipo maisha kidogo yalipoanza kuwa magumu, maana nauli na umbali ulikuwa unachangia, na hata siku nyingine kutokwenda shule kwa kukosa nauli. Ila bahati nzuri nilimaliza kidato cha 4, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ila cha kusikitisha ni juu ya dada yangu Salma ambaye alishindwa kuendelea baada ya kufeli mtihani wa kidato cha pili na kujikuta kudumbukia katika biashara ya mgahawa uliokuwa ukisimamiwa na bibi yetu. Dada yangu na bibi yangu walitengeneza urafiki wa karibu sana na hata kufika sehemu wakinificha mipango ya migahawa. Eti walikuwa wakinong'ona, tusimharibu mwanafunzi. Baadaye bibi aliendelea kuwa dhaifu kwa sababu ya uzee na kuanza kutetemeka mikono, lakini kwa sababu dada yangu alikuwa amesha kuwa mzoefu, yeye ndiyo aliendesha mgahawa huu na kupata pesa ya kula na ya mimi kusoma. Lakini jambo baya ambalo sikujua ni kuwa kumbe bibi alikuwa ameshaanza kumwambukiza dada yangu mambo ya kishirikina. Mwanzo dada yangu na bibi walikuwa wakikaa masaa yote pamoja, na cha ajabu nikiwasogelea walikuwa kama wanakonyezana, ila sikuchukulia umakini, na baadaye walikuwa wakitoka kipindi kirefu na kwenda sehemu zisizojulikana kipindi niko shuleni. Zaidi ni kuwa dada yangu aliacha kwenda kuswali. Kila nikimdokeza na yeye anasema ana kazi, mimi nitangulie tu. Lakini baadaye aliacha hata kufanya ibada tuliokuwa tukifanya naye, ila mimi sikutilia maanani sana, maana muda mwingi wote tulikuwa tuko na kazi nyingi. Mimi nilikuwa nasoma na yeye alikuwa na kazi za mgahawa. Lakini mama Alikuwa akitusihi tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, maana mbele yetu tulikuwa na giza. Mwanzoni nilikuwa mtu wa mzaha sana, na hicho ndo watu wengi walinipenda kutoka kwangu, na nilitengeneza marafiki wengi sana. Bibi alinipenda sana kwa matani yangu na alikuwa akicheka sana pale nikiwa namfurahisha. Hakika bibi hakuwa na roho mbaya, ila tu alikuwa na mambo ya kishirikina. Baada ya kumaliza kidato cha nne, hapo ndipo nilianza kuona mambo ambayo sikuwahi kuyaona huko mwanzo. Kwanza, dada alianza kuvaa nguo za rangi nyekundu na nyeusi pamoja. Kwa sababu sikujua, nilipenda kumuita mchawi na yeye alifurahishwa sana na jina hilo. Pia alianza kuweka vitu visivyoeleweka kama vinyago vidogo vidogo kwenye ungo, pia na dawa za asili ambazo hata sikuzijua. Hapo ndipo nilimuuliza kuhusu uchawi, lakini alinificha sana na hadi kuvificha vitu hivyo kutoka chumbani kwetu. Ila jambo la kunishtusha zaidi ni kuwa nilikuwa siruhusiwi mimi kuingia kwenye chumba cha bibi, ila dada yangu aliingia. Hicho kitu kilinifanya hadi nimpigie mama simu jua hilo na mama kupanga safari ya kuja. Ila kwa bahati mbaya baadaye hakuweza, maana pia alipatwa na tatizo la kuumwa kwa miguu. Baada ya muda dada yangu alianza kuondoka jioni na kurudi saa 2 usiku. Hilo swala hata bibi alilikana sana na kumzuia kuondoka jioni. Baadaye dada alianza kuondoka mchana na kurudi jioni bila kutoa taarifa. Hilo pia lilimuudhi bibi, na bibi alimkataza dada kutoka kabisa na kudhani labda ameanza mahusiano nje. Ila kumbe sivyo. Hii ni baada ya watu wasiojulikana kuja nyumbani siku moja na kumuulizia dada. Kwanza bibi aliwaomba wajitambulishe. Kumbe walikuwa waganga wa kienyeji na walikuwa wakimfundisha dada yangu. Bibi alishtuka sana na kuambia waondoke mara moja. Ila kumbe bibi alikuwa akiwajua na kutamka, mjukuu wangu hawezi kuwa mganga. Lengo ilikuwa kujifunza madawa ya asili tu. Kisha aliwafukuza na kuambia wasionekane tena. Ukweli ni kwamba bibi yangu alikuwa akiogopeka sana kijiji kile na wengine kudhani pia ni mchawi. Ila haikuwa kweli. Bibi yangu alikuwa mtaalamu wa madawa asili tu, na hiyo ndiyo biashara iliyomlea hata mama yangu. Baada ya miezi nilichaguliwa chuo cha biashara Mbeya. Hapo ndipo nilianza safari ya kujitegemea na kutengana na dada yangu. Na kibaya zaidi, dada yangu hakuweza kujizuia juu ya mambo ya uchawi na kudai kuwa ameshaoga damu yao, kwa hiyo hawezi kuacha, na mwisho kutoroka pale kwa bibi baada ya bibi kwenda kwa matibabu ya moyo KCMC chini ya uangalizi wa kaka yetu mkubwa Abraham. Abraham ni mtoto wa kwanza katika tumbo la mama, ila baba ni tofauti, na alizaliwa mama alipokuwa na miaka 15 na kukaa naye akiwa na bibi hadi pale alipoolewa na baba. Kaka Abraham ni mtu wa tofauti sana, ana mapenzi ya dhati na wadogo zake, na pia alikuwa na uwezo mkubwa darasani. Abraham alijishughulisha na kazi tofauti tangu mdogo. Mwanzo alikuwa akisukuma matoroli ya kusambaza maji. Baadaye aliingia kwenye kukusanya uchafu na kulipwa na kila nyumba. Na bahati nzuri alipofika kidato cha pili alipata kazi ya duka, ila alikuwa akisaidia tu.
Abraham alimaliza kidato cha nne na kuchaguliwa shule ya sekondari Kibaha. Hapo ndipo maisha ya Abraham yalianza kuonesha mwanga. Hii ni baada ya kwenda kusomea Uingereza